Kwa majina naitwa Jacob Mashenene, ni wakili. Leo ilikuja kutajwa kesi ya rufaa ya Juma Ali, Geoffrey Mwaipopo dhidi ya bodi ya wadhamini wa Yanga, Fatuma Abeid Karume, Abeid Abeid pamoja na Jabir Katundu. Kesi imetajwa leo mbele ya Mheshimiwa Jaji Magimbi na imeahirishwa na mahakama imetoa maamuzi ya kwamba mjibu maombi namba 2 na mjibu maombi namba 4 wanapaswa kupewa wito tena wa kuja mahakamani kuja kusikiliza au kuhudhuria mwenendo wa shauri hili, na baada ya hapo sasa wakiwepo wote ndipo ambapo mahakama itatoa amri za msingi za usikilizaji wa shauri lile. Kwa hiyo kifupi hicho ndicho ambacho leo kimetokea, na kesi imeahirishwa mpaka tarehe 21 mwezi wa 8. Katika siku hiyo sasa pengine mahakama inaweza ikatupa maelezo zaidi au amri zaidi za kuendelea nazo katika shauri hili.
Mjibu maombi ni nani na nani?
Mjibu maombi wa kwanza ni bodi ya wadhamini wa Yanga, wa pili ni Fatuma Karume, wa tatu ni Abeid Abeid na wa nne ni Jabir Katundu. Kwa wao ndo wajibu maombi katika rufaa hii. Ni wajibu rufaa, sorry, sio kujibu maombi, wajibu rufaa.
Na mmelenga nini? Mnahitaji nini kwenye rufaa yenu?
Sisi tunaamini maamuzi ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu yalikuwa yana makosa kisheria. Kwa hiyo makosa yale tulitamani mahakama kuu iweze kutusaidia kuyaangalia na kuona kama kweli yalikuwepo, basi itoe amri ambazo zitatusaidia sisi kwa maana ya wateja wangu kuweza kupata haki yao, haki zile ambazo zilikiukwa mara ya kwanza wakati wa usikilizwaji wa shauri hilo.
Ni haki zipi ambazo zimekiukwa kwenye shauri la kwanza?
Siwezi kuzidodosa sana kwa sababu ni swala ambalo liko mahakamani tayari, lakini kubwa moja tu ambayo naweza nikakwambia ni haki ya kusikilizwa. Unajua haki ya kusikilizwa ni kitu kikubwa ambacho ni cha msingi. Kwa hiyo sisi tuliona au tulikuwa tunafikiri ya kwamba Juma Ali na Geoffrey Mwaipopo walikosa kupewa nafasi na haki yao ya msingi ya kusikilizwa katika shauri lile, pamoja na mambo mengine yote ambayo tumeyakatia rufaa, lakini hiko ni kitu kikubwa ambacho tumejaribu kukileta mahakamani ili kusudi mahakama iweze kutupa majibu katika hayo maswali ambayo sisi tumekwenda kuyauliza katika sababu zetu za rufaa.
Bwana, shukrani sana kaka.
Asante sana.